Bana friji bovu kwema?
Ah, salama.
Naona friji limepoa tu.
Friji limepoa, friji ile halina shida. Friji linaendelea vizuri kabisa kabisa.
Nimeona baadhi ya picha zako zinapostiwa mtandaoni kama uko baa fulani hivi unaachia achia kidogo.
Nani anaposti picha zangu mimi niko baa? Nani ya mwaka gani? Ya mwaka gani obie?
Alafu
Ya kwanza ya mwaka gani? Mimi bia sinywi.
sijajua ni ya lini, lakini nimeona picha moja hivi uko kama sehemu fulani hivi unapata starehe hivi.
Na shati kama hii.
Na shati kama hivi.
Na kitambi.
Na kitambi kimeinuka juu hivi.
Wakatafuta hiyo picha, wakatafuta picha ndoje echia. Wakaposti. Na iko nyingine pia nimepigwa kama ya zamani, nimepauka natia huruma. Vijana tu wanatafuta maisha. Wanaona sasa hivi ili wa trend lazima waniguse mimi friji bovu. Unajua mimi ni brand kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo lolote ili jambo lako liende, biashara yako labda kuuza sumu ya panya iende na nini, lazima umseme friji bovu.
Ndio. Ndio.
Nauza sumu ya panya na konja ipo, lazima umguse friji bovu hiyo biashara yako iende. Kwa hiyo mimi si walaumu. Kwani umeona nimewasumbua? Kwani nimewataki, nimewajibu?
Sijaona. Lakini kuna unashutumiwa kwamba unapewa pesa ili kuichafua klabu ya Yanga.
Siwajibu.
Moja kati ya mashabiki wa Young Africans anayefahamika kwa jina la Godfrey Majani au Godi Yanga.
Kumbe anaitwa Godi pale majani.
Yeah.
Anasemaje Godi?
Anasema kwamba unapokea fedha kwa ajili ya kuchafua brandi ya Yanga mitandaoni. Unalizungumziaje?
Sasa Godi kwanza aje athibitishe hilo. Aje athibitishe huo muamala ambao ninawekewa ili nichafue brand ya Yanga. Unajua mtu kama Godi ni useless.
Kwa nini?
Ni mtu ambaye hana makazi maalum. Yaani huwezi ukaamka asubuhi kutoka kwako Kimara unakimbia Jangwani pale kuangalia watu wanafanya nini. Unakaa pale Jangwani kucheza cheza PS. Unakaa pale Jangwani kusubiria eti kahawa ipite unywe, muda ufike urudi zako nyumbani. Useless. Na mtu wa namna hiyo kazi yake ni kuwataki watu mitandaoni, kwa sababu atapita kwenye peji ya fulani, amesema nini kuhusiana na Dube, amesema nini kuhusiana na Yanga, basi kazi yake ni kujibu tu, kwa sababu kule akifika anaombaomba bando za bure, bana naomba nisaidieni bando kidogo, bana nataka leo nimlipue friji bovu, naombeni niwekee bando. Ndio kazi ambayo amechagua. Kwa hiyo mimi mtu anayetoka asubuhi Kimara kwao au kwake anakoishi, alafu unakimbia Jangwani asubuhi, shabiki kazi yake sisi tunajua. Kazi ya shabiki ni kusubiria mechi ifike, unaenda unalipia kiingilio mechi, unanunua jezi ya club, unalipia kadi ya wanachama 27,000 29, unaenda uwanjani. Sasa wewe kazi yako kuvizia tiketi za bure, kazi yako wewe kuvizia zile complimentary, kazi yako wewe ni kwenda tu kuitetea klabu, kuwasema wachambuzi, kwa sababu unajua nikiwasema mimi nitapata zangu complimentary, nitaingia VIPB, si nitalipia mwaka mzima, maisha yangu yataenda. Sasa mimi nasema huyu mtu wa hivyo ni mtu ambaye hana kazi.
Kuna
Hana makazi maalum. Kazi yake ni kuwagusa gusa watu.
moja kati ya interview yake ambayo nimeiona, alikuwa anazungumza kwamba Friji Bovu huwa ana tabia au una tabia kwamba unavizia mechi imeshaisha, uzungumzie mazuri ya klabu, bali unachambua mchezaji mmoja mmoja, kama ameharibu ndio unamlipua, lakini kama amefanya vizuri huwezi kufanya hivyo.
Kuanzia lini? Yaani kuanzia lini nafanya hivyo? Kuanzia lini?
Sasa sijajua.
Kwanza anapaswa kupitia peji yangu vizuri. Mara baada ya kupitia peji zangu aanze kuangalia na ku note down kwamba ni lini nimewasifu Yanga kwa mazuri wanayofanya na ni lini nimewakosoa Yanga kwa vitu ambavyo labda sasa hivi haviko sawa.
Yeye anasema hujawahi kusifia, wewe unakosoaga tu.
Wanaangalia trending issues. Unajua sasa hivi Young Africans hawako sawa. Na of course ukiangalia timu yao jinsi ambavyo wanacheza, wanacheza kawaida, timu haina muunganiko. Wanaingia uwanjani kama vile wametoka nyumbani. Wanaingia wanakutana bana, tukiwekwe kadi kipigwe mechi iishe. Low intensity. Sasa tukiwaambia wanaona kama tunawaattack, tukiwaambia wanaumia kwamba labda sisi tunawasema vibaya kwa malengo labda ya ajenda na vitu kama hivyo. Lakini hata wao mashabiki wa Yanga wenye ufahamu ambao sio machawa, ambao wao wako wanasupport timu yao kwenye shida na raha, wanajua timu yao inachopitia kwa sasa. Labda hawako vizuri kwenye chemistry, muunganiko haujawa vizuri, wachezaji wanakosa magoli, kina Dube sasa hivi, Boeli kumbagubagu baguba wamefunga, bado timu haijajipata. Wale mashabiki ambao kindakindaki wanajua mpira, wanapenda mpira alafu ndo wanapenda timu, wanakuja pale chini wana support. Ni kweli timu yetu sasa hivi haina muunganiko, timu bado haijajipata. Lakini kwa wale ambao sasa wao maisha yao yote wao wameajiriwa kwa ajili ya kusema tu, kuja kucomment vibaya, watu kuwatukana, kuhisi labda watu wanalipwa, ndo hawa kina Godi sasa. Yaani Godi yeye kazi yake Ni kusubiria leo Farahani ameweka nini, kusubiria leo Friji Bovu ameweka nini, kusubiria leo Nasibu ameruka na nini. Mbona hawagusi watu ambao wanasema Simba vibaya? Kuna wachambuzi ambao wapo, wao kazi yao Simba icheze vizuri, ishinde vizuri, wao wabaya. Paka kuna mchambuzi mmoja ashaye kusema Kibu Dennis ni takataka. Wewe uliwahi kuona shabiki wa Yanga amekemea hicho kitu? Kwa sababu unapomgusa Kibu, Kibu ni mchezaji wa timu ya taifa.
Hapana.
Lakini pia umewahi kuona shabiki wa Simba ameshawahi kwenda against, labda pengine ameshawahi kumshambulia labda mchambuzi na nini, umewahi kuona? Lakini kwa nini? Kwa sababu maturity, level ya maturity ya mashabiki wa Simba ni kubwa zaidi kuliko level ya maturity ya mashabiki wa Yanga. Yaani wao leo hii Mchome anavaa jezi ya Simba. Jezi mpya zote anazo. Anaye kabisa ile home kit, anaye away kit, ana third kit, zote anazo.
Mpaka kimataifa.
Paka za kimataifa anazo, zote ni quality, sio midosho, sio jezi za kubumba bumba kati yako kwenda kuomba omba kutia tia huruma. Kwa sababu kuna watu wanataka kuomba jezi, yeye hajawahi kuomba jezi, anazo. Lakini just jiulize swali. Kwa nini anavaa jezi ile na kwenda kuwasema Simba Sports Club? Kwa maana anajificha kwenye kichaka cha kusema ile shabiki wa Simba ili apate nafasi ya kuwasema Simba ili apate chochote kitu, mkono uende kinywani. Sasa wao kwa nini wanamkumbatia Mchome? Kwa sababu mimi nilivyosema Mchome hapaswi kuwa shabiki wa Simba namna hiyo, kwamba wewe Simba ameshinda bado unamkosoa. A goal offside. Waamuzi anasema mpira kati, anasema offside. Ukienda kule kwenye VAR, yani ukienda hata kwa Osman Kazi anakuambia ile ilikuwa goli halali. Ukienda kwa wachambuzi wabobevu kabisa waliokuzidi wewe, kazi yako hujui unafanya kazi gani, wewe unasema ile ni offside. Unaumia na mafanikio ya Simba. Kishinda wewe ndio unaumia. Ukipiga hesabu mechi za Simba alizoenda ni chache kuliko mechi za Yanga alizoenda. Alafu unajiita shabiki wa Simba, si ndio? Unaelewa?
Sasa
Lakini ukisema kuhusiana na Mchome, wanakuja Godi kusikojulikana, Godi Yanga anafyatuka kweli kweli. Anakuja na Kevo, wanakuja wao wawili wanaanza kuattack bana Friji Bovu. Wewe kwa nini unamsema Mchome? Mbona umsemi Dosa? Sijui nini. Mimi naenda kwa season. Leo naweza nikaenda na Mchome wewe, nikafika sehemu fulani, nikaanza na Dosa. Mimi nataka kunyoosha, nataka kwa mashabiki wa mpira wajue wajibu wao. Shabiki wa mpira yeye anapaswa kuisupport timu yake na kuikosoa pale ambapo nataka ninyooshe.
Yaani unataka kunyoosha. Kuwanyoosha hawa.
Yes, kuwanyoosha hawa watoto, kwa sababu pale ambapo timu inafanya makosa, wewe kama shabiki una maumivu na club, unaumia timu yako ikifanya vibaya, unaumia kuona unaletewa kocha wa mchongo.
Ndio.
Wewe unatakiwa kuenda beyond kusema bana, kwa namna Godi sasa huyo Godi Yanga, kwa namna nilivyomtazama huyu kocha huyu Romain Folz, kwa namna nilivyomtazama huyu kocha Minuno huyu hapa hamna kocha.
Sasa kocha wa mchongo yupi?
Kauli yao wale ma influencers, yeye pamoja na Kevo na wengine, ina nguvu. Viongozi hata wakiona wanasema kweli tufanye kazi haraka sasa tumtoe huyu kocha atatuua, una pressure. Sasa wewe unasifia kocha wa mbele, kocha wa maana, kocha atawanyoosha. Wanaenda pale Malawi wanamfukuza, wanaanza kumsema baadaye kocha ameondoka. Au kocha angetutoa roho huyu. Huyu kocha hamna kitu huyu. Huyu kocha angetuua na kisukari. Sasa wakati unazungumza hayo ungesema mapema, ungeshaisaidia timu yako. Lakini wewe una kila kicha wewe kazi yako kuitetea. Yaani maovu yakitokea wewe ndo kwanza mna ajenda kuitetea. Sasa wenzako wa Simba wakizingua viongozi wanawapasua kwenye mshono. Mfano mdogo juzi tu. Baadhi ya mashabiki wa Simba, ma influencers wao kina GB, kina nani, kina Mzaramo, walikuwa kwenye mchongo mzuri sana umeandaliwa na Mohamed Hamisi Daktari, Dr. Mo alikuwepo kwenye huo mchongo pamoja na baadhi ya mashabiki na wanachama. Tayari washapeleka proposal kwa Jayrutty, bana sisi tunataka tuende na sisi pia tuwepo kwenda ku supply jezi, kuuza jezi mikoani, ku brand huko.
Kabisa.
Lakini ghafla bin vu ile dili likakatwa, akaenda semaji peke yake. GB 64 ambaye ni influencer wa Simba na ana sauti, ana punch, na akiwa anaongea vitu vimenyooka, akaongea kwenye media kwamba bana, yani Simba wana roho mbaya sana. Inawezekana vipi semaji anaenda mwenyewe? Sisi ndo ma-influencer, watu wanataka kutuona. Tukienda labda jezi ingeuza zaidi. Why? Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wanapaswa kureact, mashabiki wa mpira. Kwa bana, tunaona kabisa kuna sehemu kuna fursa. Sisi pia tungeweza kupita kwenye hiyo fursa, tungepata chochote kitu. Tumehangaika na hizi timu wakati wa jua, wakati wa mvua. Tunasafiri kwenda mikoani kwa pesa zetu, tuna support timu, tunanunua jezi ya klabu, hatuombi ombi, tunaingia kwa gharama zetu, hatuombi ombi eti viingilio, hatuombi complimentary. Sasa inapotokea fursa kama hivi Jayrutty anaitoa, Jeruti ni tofauti na Simba, sababu Jeruti yeye ni mwekezaji pale. Kwa hiyo wao walienda kwa mwekezaji, basi naomba tukapigie promo, na of course mchongo mzima ukawa umekaa vizuri.
Ndio.
Ghafla deal likaharibika, akaenda Dr. Mo sababu yeye tayari ameshapewa fungu lake. Sasa GB amekuja baadaye, nikampigia pasi milioni, akasema ni kweli hatuthaminiwi, Simba hatuthaminiwi, sio hapa tu, hatuthaminiwi kwa mambo mengi.
Sasa
Sasa hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa mpira wanapaswa ku react kwa viongozi wao. Timu ikifanya vibaya wanakuja hadharani wanasema. Kuna kipindi walianzisha kampeni ya kwamba hatumtaki Murtaza Mangungu. Mangungu hatumtaki, alituambia hata eti kampeni yake nani yake ya kwanza, ajenda yake tutamfunga Yanga. Yanga vipi? Yani wewe unakuja na ajenda cheap ya kumfunga Yanga?
Mangungu alikataa akasemaje kusema.
Haya, akataka, video zipo. Baadaye akasema Mangungu atuachie timu yetu, miaka 4 hatuna ubingwa, mwenyekiti yuko pale anacheka, haiwezekani. So alikuwa anafanya hivyo Simba hao. Lakini jiulize, Yanga lini timu yao inafanya vibaya, wale ma influencers wakaenda upande wa mashabiki wale wasiokuwa na sauti, wakaenda kupiga mawe ili viongozi wabadilike, viongozi waweke mambo sawa. Kwa nini wao wanatetea maovu? Kuna muda unakuta wanatetea vitu ambavyo unaona kabisa ni makosa. Wao wanapaswa kusimama na kusema bwana, kweli timu yetu sasa hivi haina fitness. Kama department ya Yanga wafanye kitu kimoja, wapambane, wampate kocha wa viungo bora mwenye uwezo wa kutengeneza fitness level ya wachezaji wetu. Waende hata Orlando wakamchukue Helmi Guldich, Manuel Bambucha yupo pale. Wakimchukua Helmi Guldich, Yanga inakuwa na bonge moja la eneo katika eneo hilo. Sasa wao wanakaa kimya, sisi tukiposti wanasema tunawasema, wanasema tunalipwa.
Sasa unafikiri kwamba kitu ambacho kinasababisha mashabiki wa Young Africans wanashindwa kupaza sauti, aidha ni uoga au ni kuna baadhi ya pesa ambazo wanazipokea?
Wache mambo ya kitoto bwana. Kaka, ukishalamba asali. Wewe unajua kabisa mimi kodi yangu ikiisha nikipiga simu napata. Wewe unajua kabisa kama mimi nikiugua au mtoto wangu akiugua nikipiga simu kuna walau naweza nikawekewa matomati.
Kwa kwamba kina Kevo labda unaweza kukuta kuna kodi analipiwa.
Sasa wewe niambie Kevo anavaa kazi gani mjini hapa? Si ni mdogo wangu Kevo? Na wala sitaki kumsema. Kevo si amesoma na degree zake pale. Amemaliza chuo juzi. Aya, niambie Kevo ana kazi gani? Kevo kucha Yanga. Yeye na Yanga, Yanga na yeye. Kevo. Lakini mimi pia nampongeza kwa sababu Kevo amejiingiza kwenye biashara ya kuuza jezi. Sasa hivi anauza jezi. Kwa hiyo mdogo wangu amepata kazi ya kuuza jezi, walau anapata pesa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Amejiongeza na he is very brilliant. Yaani Kevo to me, Kevo ni msomi. Na Kevo nishaye kumwambia dogo, una uwezo mkubwa na upeo mkubwa sana wa kuchambua michezo, na pia una upeo mkubwa sana wa kuweza kusaidia hata timu yako. Na Kevo ndiko alikotokea. Yaani Kevo kabla hajawa chawa, Kevo alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa amenyooka. Kevo alikuwa anawapiga Yanga.
Kwa Kevo chawa yani.
Njaa kaka, tumbo, hamna maisha, si ana kazi.
Njaa.
Sasa hivi haya, akisema vibaya atapata hiyo hela wapi? Haya, aje amseme engineer sasa, amseme engineer aone, amseme sijui Ally Kamwe, atolewe kwenye magroup, anaishi vipi? Kuna kwenye magrupu yao unasikia kule kuna faida, sababu siko list ya watu pale wana wanaishi. Sasa okay, wewe Kevo aanze kusema eti Yanga Dube sijui afungi, Yanga wao sasa hivi sijui haina fitness, Yanga timu yao imeparanganyika, timu yao mbovu, wako kwenye kundi la kifo, watapasuka tu hawaendi mahali.
Kwamba kuna list ya nini labda.
Aseme Kevo sasa hivi sasa. Yaani Kevo niliyomjua mimi mwanzo alikuwa amenyoka. Kusema kweli Yanga leo tumecheza vibaya. Very poor, poor performance. Kwa nini? Kwa sababu hatukuwa na chemistry, tulikuwa tunapiga pasi nyingi za nyuma zina faida. Huyo ndio Kevo nilikuwa namjua. Muulize hata pasi nani ule mzee wa saluti, mshikaji wake sana Kevo alikuwa anasema sasa Kevo amenyoka. Lakini Kevo sasa hivi anafunika makorongo. Yanga afanye vibaya anafunika makorongo. Yanga timu hiyo mbovu anafunika makorongo. Kwa nini? Kwa sababu nitakosa kaka kula, nitaishije mjini sina kazi. Kwa hiyo issue ni kwamba watu hawana maisha. Wanategemea wawe kazi yao ni kuattack watu wachambuzi. Leo mchambuzi huyu kaongea hiki, wako nyuma yao. Leo Jemedari kaongea hiki, wako nyuma yao. Leo Juma kaongea hiki, wako nyuma yao. Leo akienda na Simu Mkongwe yuko wako nyuma yao. Na Privadinho. Privadinho naye hana kazi sasa. Yuko pale Yanga. Sisi tunajua yuko yeye ni digital manager pale. Kazi yake yeye ni kuhakikisha kuzalisha maudhui na kufanya maudhui yawe bora. Muhoji Dumbia, mbona umuhoji Dumbia? Wewe Priva, muhoji Dumbia.
Kwa labda unamaanisha
Muhoji Dumbia, Dumbia ndo tufahamu background yake, ametokea Ivory Coast, ameenda Jamhuri Czech Republic, amecheza kule. Hebu atupe kidogo mapito yake ya kandanda, alivyotoka, ana enjoy vipi mara baada ya kuja Tanzania, atuambie, si ndio?
Kwamba
Lengo ni kutengeneza content na kuuza maudhui kwenye channel zao, kwenye mitandao, kwenye platform zao na vitu kama hivyo. Andy Boba Boeli atuambie tangu alipokuwa Kongo, akaenda Zambia, akaenda South Africa, akarudi. Unatengeneza maudhui ya hivyo unaweka kwenye digital platform zako.
Sasa unahisi kwa nini Priva afanye?
Sasa wewe kazi yake yeye,
Labda anakwepa majukumu.
kazi ile imemshinda.
Sasa ili apate kulipwa vizuri lazima aonekane, mabosi waone kwamba anaenda kwenye kila peji ya mtu kumsema. Leo Friji Bovu akiandika kitu ameshafika kwenye peji yake, anaanza kuandika yale makala. Friji Bovu ameshachukua KPI sijui za nani, sijui Simba amemtuma tuseme. Haya, mara ameenda kwa Farahani. We Farahani ulishajitanabaisha wewe ni Simba na hadi jezi ulishavaa. Kwanza mwingine akasema rudisha laptop yetu.
Kevo.
Yaani hiyo ndio Kevo sasa, eti rudisha laptop yetu. Yaani laptop ametoa engineer. Ni ya Yanga ile sasa. Ile laptop engineer alitoa, sio Yanga. Leo unasema eti unamdhalilisha mtu.
Na ilitolewa kwa sababu gani? Maana yake hatujajua.
Aliandika vizuri, alikuwa ni mtu anajua sana kuandika makala na nini na nini. Aliandika vizuri makala, engineer akasema zawadi, akaambiwa nenda kachukue laptop, akamuelekeza jamaa akaenda kuchukua laptop yake Kariakoo.
Kwa kumbe ilikuwa kama zawadi.
Yes, na ni kwa sababu alikuwa anavutiwa na namna ambavyo jamaa alikuwa anaandika. Kwa hiyo kwangu mimi waache mambo ya kitoto, ule ni utoto. Vitu vya hovyo, vitu vya watu ambao hawajasoma. Wewe Kevo shule umeenda. Mimi wengine labda hawajaenda shule, sikatai. Wengine na mimi bado.
Sasa na ngoja kwanza.
Lakini
Godi Yanga alikuwa anasema wewe friji lako sio bovu, sio kwamba linaachia vitu vya ukweli viende hadharani, bali meno yako ndo mabovu. Sasa nashindwa kuelewa hapo.
sasa meno yangu mabovu, yeye alikuwa anataka nikambusu. Wala nini? Yaani Godi Yanga alikuwa anataka nikamkisi au? Nenda kamwambia ulikuwa unataka nikukisi, meno yangu mabovu, ulikuwa unataka nikubusu au nikukisi? Acha mambo ya kijinga bwana. Meno ni ya Arusha. Akitaka kujua nenda Chuga, alafu uone katika watu 10 kama hujakuta mtu kama mimi. Mimi mtu wa Chuga. That's why nimenyooka bro. I'm very straight. Godi una maisha. Wewe ushamaliza kukaanga zako chips umeuza hapo, umekimbiza kimbiza viepe hapo. Umeona leo wateja labda wamesuasua unakimbia Yanga. Maisha yako ni heka heka mjini, heka heka. Sasa umeona leo ngoja nimwambie Friji Bovu mlevi, eti ameshalewa Sinza, anahangaika sio na watu wa kike, alafu anaenda kaa kwa bulldozer. Wewe acha mambo yako. Ongea vitu vilivyonyoka. Saidieni hiyo timu. Kawaambie tena wasaidie hiyo timu. Wasaidie hiyo timu. Anakuja tajiri anapita. Wasaidie hiyo timu. Hiyo timu wanapaswa kuisaidia kwa namna ya kwamba timu yetu sasa hivi haiko sawa. Nataka tuseme ukweli ili timu yetu ikae sawa. Sio tu kila kitu unaponda. Sasa jana wamemsema mtoto wa watu Nasibu. Nasibu amenyooka. Kipindi Nasibu anawapamba, anawasifia, watu walikuwa wanafurahi. Kwa nini Nasibu jana amekuja na hiyo taarifa akaanza kukanusha? Na leo mimi nimempigia mwakilishi wake. Ulimsikia Hilari? Hilari anasema haya yaliyopita ya nyuma tuachane nayo, sisi tushikilie tu hapo kwamba mchezaji adai ameshalipwa. Lakini haya mambo alikuwepo nyuma, anathibitisha. Sasa Nasibu kosa lake ni nini? Utashangaa kila mtu ataenda na mwatake, oh amelipwa. Kwa hiyo kila mtu leo akisema Yanga amelipwa na Simba, Simba anaweza kulipa watu. Na je, kipindi ambako Simba anafanya anakosea misimu minne, anakosa mataji, Yanga anachukua ubingwa. Wachambuzi. Kwa hiyo tuamini kwamba 80% ya wachambuzi Yanga walikuwa wanawalipa. Na iweje leo ghafla wachambuzi hao waanze kusema ama kuonyesha makosa yenu? Ina maana ninyi mzigo umekata mwapi au inakuwaje? Kwa sababu inawezekana, kwa sababu kama ile kipindi cha nyuma wachambuzi walikuwa wanasema wanaisifia Yanga, wanaangalia tu mazuri yao, hawaoni maovu. Si ndio? Kwa sababu walikuwa wanachukua ubingwa na ubingwa unafichaga mambo mengi sana. Sasa wale wachambuzi kwa nini leo hii labda wanaoitetea Yanga kwa wawili watatu na hata hawana ushawishi? Hawana hata huo ushawishi. Lakini wale wachambuzi wenye ushawishi mkubwa wai hawaandiki vizuri? Kwa sababu kuna pahali mmekwama, na mnapoambiwa ukweli inabidi mfurahie kwa sababu ndio inawajenga. Ukisema bwana wewe kila siku unasifiwa tu, mnafanya vizuri, mnabweteka, mwisho wa siku mnapasuka nje ndani. Belouizdad nani wale Kabili wanachukua matokeo, FAR Rabat wanachukua, Ahly wanachukua, alafu kila siku mnakuja kutupa ajenda fupi eti oh sisi tunataka makundi.
Unaiona wapi Yanga Afrika kwenye hatua ya makundi?
Oh sisi tunataka tu makundi. Yanga leo sio timu ya kusema nataka makundi.
Ndio sasa wapenzi wa soka wangetamani kwamba kuiona unaiona wapi Yanga Afrika katika kundi ambalo wamepangwa?
Nenda kawaambie sio wabaya hivyo kama ambavyo watu wanafikiria. Yanga ni mkubwa kwa JS Kabylie, Yanga ni mkubwa kwa FAR Rabat kwa rekodi za miaka hivi karibuni. Yanga ana uwezo wa kufanya vizuri tu. Kinachotokea tu ni kwamba wananchi Young Africans anapaswa kujua kupiga hesabu zake vizuri nyumbani. Nataka nipate pointi 3 kwa JS Kabylie, nataka nipate kwa FAR Rabat, nataka kwa Ahly. Hesabu ndio kitu kinachomata, lakini pia kwenda pia kucheza kwa malengo na mikakati. Lakini wakienda kucheza kichwa kichwa kama walivyokuwa wanacheza na KMC, wanatembea uwanjani, Yanga anapasuka pale Unguja. Yaani Yanga hawezi kuambulia kitu pale. Ndio unashangaa ambulii chochote. Kwa nini? Kwa sababu anacheza kwa mazoea kwamba mimi malengo yangu alikuwa tu ni makundi. Huko mbele wala ikitokea imetokea, lakini wenzao Simba wanapigaga hesabu. Tumefungwa, tumeshapoteza pointi 6.
Tunataka tumwangalie nani ambaye anatupa pointi 6 tufidie, alafu yule akija tunamalizana naye. Simba alifungwa na Horoya Gine kule, akafungwa na Raja Casablanca kwa Mkapa, akapoteza pointi 6. Mnyama huyo akamlia timing Vipers, sasa anaenda kuchukua pointi 3 kwa Vipers ugenini, akaenda akabeba, akaja kwa Mkapa akamalizana naye akachukua pia 6. Horoya akaja kichwa kichwa akala goli 7 pale. Simba pointi 9 safi, ameenda zake robo finali. Ni hesabu.
Sawa, sasa neno la mwisho, unatuma salamu kwa vijana hao ambao walikuwa wanakuzungumzia, ni salamu zipi ambazo unaweza ukazitumia kwa ufupi?
Naomba tuondoke bwana. Kwanza sio mbaya kumsema mtu, lakini wahakikishe wanachokisema wewe na uhakika nacho. Sio tu kila unachokiropoka unadhani watu wengine wanakuchukulia wewe ni msomi, wanakuchukulia mtu wa maana. Watu wa Yanga wengi tu wanawakataa. Mimi nimeona Godi anaweza akanisema, akinisema ukienda kusema comment watu wengi wanamsema yeye mwenyewe, wewe mwenyewe unalipiwa, wewe mwenyewe bure tu, mzee wa bure bure, wewe mwenyewe hauna lolote. Haya Kevo, naye wewe chawa tu, hauna kitu unafanya, una kazi mjini. Kwa hiyo ukiona watu wanaokuataki pia na upande wako ujue ninyi pia baadhi ya mashabiki wenzenu hawawapendi. Wanashajua kwamba wao hawapati chochote, lakini ninyi mnanufaika na hiyo club.
Inatosha.
Kwa hiyo kuna wale mashabiki ambao wao wanalipia club, wananunua jezi, lakini pia wanalipa viingilio. Alafu ninyi ambao mnaenda bure bure weae, na kazi yenu ni kuitetea klabu hata kiwa inafanya vibaya. Kwa hiyo wale pia mashabiki wenzenu wanakasirika. Kwa hiyo sisi tuacheni tufanye kazi yetu. Kwani mara ngapi tunaisifia Yanga? Tunaisifia sana pale ambapo inafanya vizuri. Na of course Yanga bado hajafanya vibaya, bado wako sehemu, so anaongoza ligi. Hii pressure unaitoa wapi? Leo Priva aende akaseme mchambuzi. Leo hadi semaji kabisa, alikaa naye aende akasema wachambuzi. Haya kina Kevo, kina Godi kazi yao ni kuhangaika na wachambuzi. Yanga bado wako nafasi, wanaongoza. Wana nafasi ya kuchukua ubingwa. Hiyo pressure wanaitoa wapi? Wanasema siku zote mtu yoyote mfamaji aishi kutapatapa. Yaani ukishakaribia kufa, laani umezama kwenye maji utaanza kutapatapa. Ukirushwa mara ya kwanza juu, vup, maji siwage na tabia ile, kama hujui kuogelea, inakurusha mara ya kwanza vup, watu wakuone bwana, chuma kimedondoka ndani ya maji. Unarudishwa chini mara ya pili, ukirudishwa mara ya pili vup, ukirushwa mara ya pili ya tatu, shughuli yako inaanza kuisha, unaanza kufanya mikono hivi.
Kwa shukrani.
Kwa maana gani unaanza kutapatapa? Kwa hiyo wajiangalie, sio kila kitu ambacho nakisema hakina ukweli. Kina ukweli, kinapaswa kufanywa kazi. Tena washukuru Mungu, sisi tunawaambia ukweli kwa ajili ya kujenga timu yao imara ili wamkanyage Simba wachukue ubingwa mfululizo wafanye vizuri. Sio kwamba tunawaambia ili eti tuwazodoe ili wakate tamaa ili waone timu yao haifai. Yanga wana timu bora kuliko timu yoyote, ila kuna baadhi ya maeneo wamepuyanga, wanapaswa kurekebisha katika eneo la fitness, timu yao iwe bora.